Nafasi hii kwa viongozi waandamizi wa ngazi za juu kuweza kuendelea na mkutano wetu. Mara nyingi sana tunaona vijana wetu wanaenda mataifa yaliyoendelea, wanaenda kutafuta fursa kwenye mataifa yaliyoendelea, wanaamini kule kuna neema na kuna fursa nyingi. Lakini ndugu zanguni, niwaambie, sehemu yoyote ile kabla haijaendelea huwa kuna viongozi. Hata kama utatembea juu ya dhahabu, kama nchi yetu jinsi ilivyo, nchi hii imebarikiwa kila neema, imebarikiwa kwa kila namna, lakini tuna shida kubwa ya uongozi. CCM pamoja na kupewa nafasi ya kuitawala nchi kwa zaidi ya miaka 50, wananchi wetu wengi hawana maji. Ukienda kwenye shule zetu hakuna maabara, ukienda kwenye shule zetu hakuna maktaba za vitabu. Kimsingi nchi hii ilipaswa kusupply umeme kwenye nyumba zote bure bila hata kulipa, kwa neema tulionayo. Tuna madini, tuna maziwa, tuna gesi, tuna kila kitu. Shida moja tu, uongozi. Maandiko matakatifu yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Kwa hiyo ndugu zangu, kimsingi Chadema ni chama ambacho kiko tayari kushika nchi na wananchi wako tayari na Chadema iko tayari. Wananchi wangapi tuko tayari sasa kuweza kuhakikisha tunaikabidhi Chadema madaraka na kuweza kuiongoza nchi hii? Naomba tunyoshe mkono popote pale ulipo, kama unaamini kwamba Chadema sasa ni wakati mwafaka wa kuweza kuikabidhi nchi tuweze kuitawala. Asante sana wananchi, kimsingi wako tayari kuhakikisha kwamba Chadema inaingia madarakani na Chadema tuko tayari. Liwalo nani? Liwalo na kazi ni kazi. Mnamkumbuka mtu mmoja anaitwa Mtume Paulo. Mtume Paulo wakati anaelekea maisha yake mwishoni, alimwandikia barua rafiki yake Timothy, akamwambia Timothy, kazi nimeifanya na imeimaliza, na ninasikia kuna taji wameniandalia na ninastahili taji hilo. Kwa hiyo kuna mtu alipiga kazi ya kueleweka, si ndio jamani? Kimsingi Mtume Paulo ni mtu ambaye anaheshimika sana mpaka leo, zaidi ya miaka 2000 imepita. Sasa wewe unataka kukumbukwaje kwenye hili taifa? Unataka katiba mpya. Je, unashiriki vipi katiba inapatikana? Unasema unataka tume huru ya uchaguzi, umesimama vipi ili nchi hii iweze kukumbuka? Mungu alivyo na baraka akamwamua kumpa maisha marefu. Ametoka na miaka 70, Mungu akamwambia Mandela, umeteseka jela na kuongezea miaka 25, ameishi miaka 95. Naomba tumpige makofi Nelson Mandela tafadhali. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusiogope. Uoga ndio adui wa haki. Hakikisha popote pale ulipo unatoa kila kitu ulicho nacho kuhakikisha mabadiliko ya nchi hii yanapatikana. Mwaka 1992 wazee wetu walisema tunataka vyama vingi, na tukaweka tume ya uchaguzi, lakini kila uchaguzi ukifanyika wanaiba uchaguzi. Nani anastahili kuwa jela leo?
Babu,
Tuseme CCM.
niambie.
CCM. Kwa hiyo ndugu zanguni, yako mengi na Ubungo leo tumeamua kuzindua mikutano.
Mwambie Rasta amchukue ampeleke nyumbani.
Tutakuwa na utitiri wa mikutano Ubungo, tutapita mtaa kwa mtaa kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi.
Mwambie Rasta amchukue ampeleke nyumbani.
Tutaorganize network ya chama kila mahali iweze kusimama.
Rasta ampeleke nyumbani kule.
Mwaka 2024 mwakani tutakuwa na uchaguzi. Tunataka kubeba mitaa yote. Sawa ndugu zanguni?
Mpeleke nyumbani.
Basi ndugu zanguni, mimi baada ya kuzungumza haya machache leo nina faraja kubwa sana kwa sababu ya ugeni mkubwa ambao umeweza kuitembelea Ubungo, na sasa naomba nimkabidhi